Yake, ila kwa kila neno litokalo kinywa chako Bwana. Ninaomba ya kwamba neno hili Bwana lihuishwe na Roho Mtakatifu, liweze kuleta hazina ya kiroho katika moyo wa kila mmoja wetu. Ninaomba Bwana utusamehe dhambi na makosa na uoshe mioyo yetu kwa damu ya mwanakondoo na pia nia zetu Bwana. Tuwe ni watu ambao wanastahili mbele zako, watu ambao hawahukumiki ndani yao. Mungu wetu, unajua mahitaji mengine yaliyo miongoni mwetu, wale ambao wanateseka katika miili kwa sababu ya maradhi. Ninaomba uweze kuguza kila mmoja na kuweza kuondoa maradhi, kwa sababu gharama yetu kwa ajili ya uponyaji ililipwa na mwanakondoo pale Calvary. Hebu na uponyaji Bwana utekelezwe katika maisha ya kila mmoja. Asante Baba, tunashukuru Bwana na tunasema ya kwamba upokee sifa na shukurani, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ningetaka wakati ambapo tumesimama tufungue Petro kitabu cha pili mlango wa kwanza. Petro kitabu cha pili mlango wa kwanza. Tuweze kusoma yale maandiko yanahusiana na sifa saba. Yale yanahusiana na zile sifa saba ndiyo maandiko ningetaka tuyamulike. Petro wa pili mlango wa kwanza, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 8. Petro wa pili mlango wa kwanza nasema hivi: Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba katika hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kanisa linalodhihirisha agano, a church which is manifesting the covenant. Kanisa linalodhihirisha agano ndiyo maneno ambayo nataka kuongea siku ya leo. Kwanza tunajua ni ahadi ya Mungu ya kwamba ameahidi ya kwamba atakuwa na kanisa ambalo ni kamilifu, kanisa ambalo halina mawaa, halina kunyanzi, kanisa ambalo halina dosari. Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa na kanisa kama hilo. Na tunajua mahali pengine katika lile neno la unabii, toa kalamu yako na uandike. Tunajua alisema ya kwamba kutakuwa na super church na super race, kutakuwa na kanisa kuu na tabaka kuu sana ya hali ya juu sana ya watu. Tunajua aliahidi hivyo kwa ajili ya majira haya tunamoishi. Kwa hivyo hilo ni neno la Mungu, na tunajua neno la Mungu haliwezi kutanguka. Yaani neno haliwezi Kukosa kutimia. Lazima neno liweze kutimia. Na nabii anasema katika ule ujumbe wa kile kipeo, anasema Mungu ni yule mchungaji mkuu. God is a great sculptor. Mungu ni yule mchungaji mkuu, na kuna kipeo amekuwa akitengeneza ambacho kinaitwa biharusi. Tunajua hivyo. Ameshasema hivyo katika ujumbe. Wiki jana tulikuwa tunaongea juu ya mbegu ikibadilishwa kutoka hali ya mbegu iweze kuwa mti ambao uko na mazao. Na tukiongea juu ya mbegu, kwa sababu hatuwezi kuwa kanisa la agano ambalo linaonesha agano isipokuwa kwanza tuwe ni mbegu za Mungu. Jambo la kwanza ni kujua ya kwamba ile mbegu, na mbegu hapa ni kuonesha ni nafsi yako. Kwa sababu kuna watu ambao wanawaza ya kwamba vile nabii alituambia binadamu ni utatu, mwili nje na kisha roho ndani, roho ya binadamu na kisha nafsi mle ndani. Kuna watu ndani ya nafsi wanaweka mbegu, wanasema hiyo ni mbegu ya Mungu ndani ya nafsi, lakini sasa hayo ni mambo manne. Na nabii anasema binadamu ni utatu. Hakuna mahali ndugu Branham alisema hivyo, kwa sababu nilikusomea nukuu ya ujumbe ikisema ya kwamba nafsi yako ndio ile mbegu ambayo ilitoka kwa Mungu. Your soul is that gene which came from God. Mahali pengine anasema ni wazo la Mungu, mahali pengine anasema ni chembe ya uzima. Mambo hayo yote nabii anaongea juu ya nafsi, na nafsi ni yule mtu wa ndani. Na nikakwambia ya kwamba wakati tunaongea juu ya kimo cha mtu mkamilifu, kile ambacho tumesoma hivi sasa, hiyo haiongei juu ya mwili wako. Mwili wako hakuna siku utafikia kimo cha mtu mkamilifu. Mwili ni kugeuzwa, utageuzwa. Mwili huu huwezi kukamilisha kitu ambacho kimeanguka. Mwili huu ulianguka, na huu mwili, kile ambacho tu kinaweza kufanyika ni mwili huu uweze kuwekwa chini ya uzima. Uzima ukiingia ndani ya nafsi, uzima huo uweze kufanya mwili huu kutii, lakini huwezi kukamilisha mwili. Mwili hauwezi kukamilika. Kwa hiyo tukiongea juu ya kimo cha mtu mkamilifu, haiongei juu ya mwili wala roho ya binadamu. Hiyo ni nafsi. Nafsi ndiyo inaweza kufikia hicho kimo cha mtu mkamilifu na siyo sehemu nyingine katika mwanadamu. Kwa hivyo hapa tukiongea juu ya nafsi ambayo ni mbegu ya Mungu, sasa tunajua nabii anasema ya kwamba ndani yake ina potentials. Na potential ni uwezo, uwezo ambao umelala pale, uwezo ambao haujafikia kuleta mazao. Alisema bi harusi atakuwa na uwezo kama huo, potentials za Yesu Kristo, na wakati atamwagiliwa maji, basi atafika mahali aweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Na aliendelea, samahani, aliendelea akasema mambo mengi. Kwa mfano akasema katika Yohana 5:19, akasema Yesu wakati alikuwa hapa akitenda kazi, alisema sifanyi chochote ile kwanza nione Baba yangu akitenda jambo hilo. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni dhihirisho la mapenzi ya Baba. Sasa akasema hivi, wakati huo wa mwisho, uwiano huo ama umoja ambao ulikuwa baina ya Kristo na Baba yetu, sasa utakuwa baina ya Kristo na biharusi wakati huo wa mwisho. Hivi kwamba biharusi hafanyi kitu kwa sababu ya tamaa, hafanyi kitu kwa sababu kuna kitu cha kibinadamu kinamsukuma ama anataka sifa. Yeye ni mtu ambaye ametulia, mambo ya ulimwengu yameondolewa, na yeye amekuwa na umoja na Mungu, anafanya tu mapenzi ya Mungu. Ni Mungu anamuongoza kutenda hili na lile. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo. Sio huduma kama ya Pentekoste, mtu anaenda unakuta watu, ungetaka kusema kila mtu katika hii hospitali aamke na aponywe, na Mungu hajasema hivyo. Ni huduma ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu, na yale ambayo yanafanyika yanaletea Mungu utukufu, sio mambo ya kufanya mtu aweze kuwa na sifa, ati nimefanya hili, nimefanya hili, sasa ninaweza kupata sifa. Si jambo kama hilo. Kwa hivyo tukiongea juu ya mbegu ya Mungu na kusema ndani yake kuna potentials, inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinaweza kutolewa hiyo hali na kiweze kuletwa hali nyingine, kama vile tumesema wiki jana, kutoka mbegu hadi mti. Yaani Mungu anakuja na huisha hiyo mbegu, inaanza kile kinaitwa transformation, yaani kugeuka kutoka hali moja na kwenda hali nyingine. Wateule wote wana ule uwezo, na kila mteule lazima atafikia mahali pale. Na Tunajua jambo la kwanza, wakati ambapo mtu hajasikia sauti ya Mungu, ingawa yeye ni mteule, yeye yuko katika mbubwazi, amnesia, hajielewi, hajielewi, hajui haki zake, hajui alitoka wapi na anaenda wapi. Kile ambacho mara nyingi mtu anafanya ni kuingia katika madhehebu na zile desturi unakuta pale unaendelea nazo kwa sababu hakuna kingine unajua bora kuliko hicho. Lakini Mungu amepanga hivi Katika maisha ya mteule, kabla ya wewe kuondoka katika haya maisha, lazima Mungu afanye interception. Lazima Mungu, wakati unaendelea na safari yako, atakuja asimame mbele yako akusimamishe. Vile ulikuwa unaenda hivi akusimamishe. Vile alifanya Paulo. Paulo alikuwa katika safari ya kutesa Wakristo, lakini siku moja Mungu akafanya interception. Alikuwa anaenda Damascus, Mungu akasimama mbele yake, akamwangusha ili kutoka hapo ageuze mkondo wa maisha yake na aweze kumuokoa, na kutoka hapo Paulo aingie katika makusudi ya Mungu ama mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Lazima kila mteule aweze kuwa na jambo kama hilo. Lazima kila mteule aweze kuwa na siku yake ya kuiona nuru. Lazima kila mteule, na hakuna mmoja anaweza kuachwa nyuma. Lazima kila mmoja awe na mahali kama hapo. Usikie sauti ya Mungu ikikuita. Na hiyo ndio sababu husema ya kwamba si ngurumo tunasikia, tunasikia Mungu akiongea. Kwa sababu kama ni ngurumo tunasikia, basi ngurumo si dhahiri. Tunasikia sauti ya Mungu ikiongea kwa sababu nabii alisema ngurumo ni sauti ya Mungu. Tunasikia sauti ya Mungu ikiongea. Na nabii anasema sauti hiyo ya Mungu inaongea na yule mtu wa ndani. Hiyo ndio sababu kwa mfano anasema ya kwamba tusijaribu kuweka tafsiri ya kibinafsi katika ule muhuri wa saba, kwa sababu wale wote ambao ni wateule wana capacity, wana uwezo wa kuelewa siri za Mungu, wana uwezo wa kusikia siri ya Mungu, na hiyo siri ya Mungu ikiwajia inafunuka ndani yao, inaleta ile picha ambayo ilikuwa imefichwa katika zile ngurumo, na ni Kristo anaanza kuonekana, kwa sababu hii yote ni siri ya Mungu ya sehemu tatu. Tuelewe jambo hilo. Kwa hivyo wakati unasikia neno na linakuita, ni Mungu anakuamsha. Ndio maana maandiko yanasema katika Waefeso 5 na mlango wa 14 inasema ya kwamba wewe usinziae, amka miongoni mwa wafu na Kristo atakuangazia. Inamaanisha ni mtoto wa Mungu akiwa miongoni mwa watu ambao si mbegu ya Mungu, labda ni watu katika madhehebu, na yeye yuko pale sasa anasinzia kule miongoni mwa wafu, watu waliokufa kiroho. Mungu anakuita utoke miongoni mwao, na kwa sababu wewe uko na ule uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, basi unaamka na unaacha wale watu. Unaacha wale watu kwa sababu ni wewe Mungu alikuwa amekuja kuita. Unaona vile wakati Yesu alikuja kufufua Lazaro, akakutana na Martha kwanza, wakaongea naye, baadaye akamtuma aende akaite dadake Mariamu, na akamwambia Bwana nakuita, the Lord is calling for you. Na Mariamu alikuwa miongoni mwa waombolezaji. Na sasa wakati alisikia hiyo sauti, yeye mwenyewe aliamka akaacha wale waombolezaji ambao hawajui Bwana amekuja, na yeye akaenda mahali Yesu alipokuwa. Ni Mungu akiongea na mtu binafsi, na wokovu ni wa mtu binafsi. Na hiyo ndio sababu wakati Petro alipata ufunuo wa Yesu Kristo ni nani, baada ya Yesu kuuliza lile swali, watu wanasema mimi ni nani? Wakasema vile wanasikia wengine wakisema, na kisha akauliza wao, nanyi mnasema mimi ni nani? Na Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nabii anasema wakati huo Yesu hakusema mumebarikiwa nyote. Alisema umebarikiwa wewe Petro, kwa vile saa hiyo ni Petro alipata ufunuo. Japo wengine waliendelea kupata ufunuo, kila mtu wakati wake, kwa sababu ni Mungu anapanga hivyo. Akamwambia umebarikiwa wewe. Hakusema wote, ni yeye peke yake alibarikiwa saa hiyo, kwa vile saa hiyo ni yeye alipata ufunuo, ingawa ufunuo ulijia wengine baadaye, kwa sababu ufunuo ni jambo la mtu binafsi. Na huwezi kusema ya kwamba sasa mchungaji ana ufunuo, mzee wa kanisa ana ufunuo, ama rafiki yangu ana ufunuo, ama mume wangu ana ufunuo, ama mtoto wangu. Sasa kwa sababu hao wako na ufunuo, hata mimi nina ufunuo. Sivyo. Lazima kila mmoja kama mtu binafsi apate ufunuo wa Yesu Kristo. Ukipata ufunuo na mimi nipate ufunuo na mwingine apate ufunuo, tutaongea lugha moja na hakutakuwa na migawanyiko. Na ile sababu unaona migawanyiko miongoni mwa watu Nabii ameshajibu ni kwa nini migawanyiko inatokea. Anasema migawanyiko na dhihaka zinatokea kwa sababu kwanza watu hawana ufunuo. Na kisha anaongeza anasema walimu hawana ufunuo, ndio sababu migawanyiko inatokea. Watu wakiwa na ufunuo moja watasema jambo moja. Haijalishi kama wako nchi tofauti tofauti. Mtu akitoka nchi ya mbali na mwingine atoke ya mbali wakutane, na wote Mungu amejifunua kwao, wanaongea lugha moja ya kibinguni, kwa sababu mwili ni mmoja na roho ni moja. Efeso 4 inasema hivyo. Sasa wakati unaitwa na Mungu na unaamka kutoka hali ya kufa kiroho, lazima tuzaliwe mara ya pili. Wiki jana tumesema kuzaliwa mara ya pili ni wakati ubatizo wa Roho Mtakatifu unakujia na unahuisha ile nafsi. Unazaliwa mara ya pili, na hapo ndipo unaingia ndani ya mwili wa Yesu Kristo, na hapo ndio unaanza kukua. Haukuwa unakuwa hapo awali, ulikuwa tu unahesabiwa haki na kutakaswa, kwa sababu ni sheria ya Mungu. Ili hata mtoto aweze kukua, kuanza kukua, lazima azaliwe. Sasa unazaliwa, lakini pia utakaso na kuhesabiwa haki ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu anafanya hiyo kazi, lakini utakaso na kuhesabiwa haki sio kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni wakati ambapo Roho Mtakatifu anashuka, anapita mwili wako, anapita roho ya mwanadamu, anaingia ndani ya nafsi, anahuisha nafsi ambayo iko na potentials, uwezo kama wa Yesu Kristo, na hiyo nafsi sasa inakuwa hai na inaanza kukomaa. Hapo ndipo unaweza kuelekea kimo cha Yesu Kristo. Lakini tukasema hivi, hata baada ya kuzaliwa mara ya pili umejazwa na Roho, si kusema wewe ni mtu mzima saa hiyo wa kiroho, wewe ni mtoto wa kiroho. Lakini jambo nzuri ni kwamba sasa umeingia katika ufalme wa Mungu na huwezi kupotea na huwezi kosa kuwa katika unyakuo, lakini hutakiwi kukaa katika hiyo stage ya utoto. Unatakiwa kuanza kukomaa na kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Na hapo ndipo nilikuambia ya kwamba sifa saba hizi ambazo tumesoma hapa, na hizi sifa saba ni ule upinde, na ni sawa na roho saba za Mungu. Haiwezekani kuwa nazo nje ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kuna watu wengi katika ujumbe ambao wanahoji ya kwamba, na wanasoma ujumbe nukuu hapa na pale, na hiyo ndio sababu unaweza kusoma nukuu za ujumbe na utoke kwenye barabara ukisoma nukuu za ujumbe. Inahitaji Mungu atusaidie. Na hiyo ndio sababu nabii anasema tunahitaji mwalimu wa ndani ambaye ni Roho Mtakatifu. Na Biblia tena inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu shida moja ni karibu kila mmoja anataka kuwa mwalimu. Tusiwe walimu wengi. Kuna watu Mungu ameinua wakaingia katika zile ofisi tano, na wakiwa katika hizo ofisi, Mungu anawajalia kuona neno kwa undani zaidi na kuweza kuongoza wale wengine. Na huo ni utaratibu wa Mungu. Sio kila mtu anaweza kuwa mwalimu. Na maandiko yanasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu kila mtu anasoma ujumbe anadhani ya kwamba nikisoma ujumbe hata mimi ninahitimu kuwa mwalimu wa neno. Sivyo. Ofisi yoyote ya Mungu ilichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu katika zile ofisi tano, na sio kitu unaweza kuombea uweze kuwa nacho. Kuna mambo unaweza kuomba na ukapata. Unaweza kuomba hekima kama huna hekima, ama unataka hekima yako iongezwe. Unaweza kuomba Mungu akujalie unene kwa lugha, na hayo yanawezekana. Hata kutoa unabii, hayo yanawezekana ukiomba. Huwezi kuomba kuwa mchungaji, huwezi kuomba kuwa mwinjilisti, hayo yalifanywa kabla ya msingi ya ulimwengu. Na wale ambao wana hizo ofisi, inamaanisha hata maumbile yao yako hivyo. Sasa sikiza hapa, nilikuambia ya kwamba kuna watu ambao wanasema unapoamini ujumbe sasa unaweza kutengeneza sifa saba bila Roho Mtakatifu. Unatengeneza, unatengeneza, unawekelea moja juu ya nyingine. Ukifika pale juu ndipo sasa unabatizwa na Roho Mtakatifu, unatiwa muhuri katika ufalme. Na nikakwambia fundisho hilo ni la kuvunja moyo sana, kwa sababu haiwezekani uweze kuwa na zile sifa kwa juhudi za mwanadamu. Ukisoma ujumbe huo wa kimo cha mtu mkamilifu, nabii anasema ukianza kujenga sifa, uanze na imani, uanze na nguvu na maarifa. Ukiendelea, tuseme kwa mfano ufike kiasi, na ukifika pale kiasi, siku moja upatwe na hasira ama umjibu mtu kwa njia isiyofaa, Anasema mjengo wote kuanzia imani unabomoka, sasa unaanza tena. Na kwa sababu majaribu ni mengi sana, hakuna mtu anaweza kufaulu kujenga kimo cha mtu mkamilifu kwa njia hiyo. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kujenga kimo cha mtu mkamilifu kwa njia hiyo, lazima uanze na kuzaliwa mara ya pili. Unaanza na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuokoka ni hatua tatu. Number 1, baada ya kusikia neno na kuliamini, unahesabiwa haki kwa kuamini, kana kwamba hukuwahi kuwa na dhambi wakati wowote. Number 2, unatakaswa na neno, yaani kuanza kuondolewa tamaa za ulimwengu. Kwa sababu mtu akiwa katika hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki, nabii anasema anahesabiwa haki, lakini tamaa zote ambazo amewahi kuwa nazo angali nazo. Ikiwa ni mtu wa kutamani wanawake, angali anatamani wanawake wale ambao wanatembea nusu uchi mtaani. Ikiwa ni mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe, akipitia mahali ambapo pombe inapikwa ama inauzwa, unaona ya kwamba anavutiwa kutaka kuingia mahali pale. Ni kwa sababu hajaingia hatua ya pili aweze kutakaswa. Lakini wakati ambapo anatakaswa, tamaa za ulimwengu zinaanza kuondolewa, na bado hajazaliwa mara ya pili. Lazima afike hatua ya tatu, ajazwe kwa Roho Mtakatifu, ili kutoka hapo sasa isemekane amezaliwa mara ya pili. Na wakati anazaliwa mara ya pili, shina la dhambi ambalo lilikuwa linamuongoza kutekeleza mambo haya na yale linachomwa na kuondolewa mara moja ya kutosha. Na hiyo ndiyo sababu hatuwezi kuhubiri matendo ya sheria. Ukiambia mtu acha sigara na utakuwa sawa, hawezi kuwa sawa, kwa sababu kile kinaonea shauku sigara kingali ndani yake. Dhambi moja moja ukiambia mtu aache kule nje, mtu wa ulimwengu acha dhambi moja moja, ya kwamba ataokoka, hujamsaidia. Hatuhubiri matendo ya sheria, tunahubiri ukombozi. Mahali ambapo nguvu ya Yesu Kristo ya mwanakondoo inakuja na kuondoa shina la dhambi, na ikiondoa shina la dhambi katika moyo wa mwanadamu, basi dhambi zile ambazo amekuwa akidhihirisha moja moja haziwezi kuonekana tena ndani yake, kwa sababu nguvu yake ulikuwa ni ule mzizi, na ule mzizi umeondolewa na injili ya Yesu Kristo. Ndio sababu maandiko, Biblia katika Warumi sura ya kwanza, Paulo anasema ya kwamba siionee injili haya, maana injili ni uwezo wa Mungu wa kuokoa watu wa mataifa, Wayahudi kwanza na kisha watu wa mataifa. Na injili, unajua, ni neno ambalo liko hai, ni Roho Mtakatifu akifanya neno kuwa hai. Hiyo ndiyo injili, kwa sababu injili si neno tu. Biblia mahali pengine inasema injili ni kudhihirisha nguvu za neno ama za Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inaokoa watu, na hiyo ndiyo inatoa mambo ya ulimwengu na inatoa shina la dhambi, ili mwaminio aweze kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Na hiyo ndiyo sababu ni muhimu sana mwaminio kuwa ni mtu ambaye anasikiza neno. Wakati unasikiza neno, imani inaanza kujengeka, na hapo ndipo Mungu anaongea na yule mtu wa ndani, analeta wokovu. Hapo ndipo unaweza kuona hizi ni haki zako, kumbe ni haki yangu kujazwa kwa Roho Mtakatifu, mambo yote yanawezekana. Na nabii anasema hivi katika ujumbe mmoja anaitwa Evening Evangelism, yani uinjilisti wa jioni. Anasema bi harusi atakuwa kama Rebeka. Wakati Elieza alitumwa na Ibrahimu kwenda kule Mesopotamia ili alete mke kwa ajili ya Isaka, alipotumwa kule Mesopotamia, nabii anasema wakati Elieza alianza kuongea na Rebeka, anasema Rebeka alikuwa ni mtu wa aina hii. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na umakini sana wa kusikiza mjumbe. Unajua kuna watu wengine huwezi kumwambia maneno mengi sana kwa sababu ni watu wa desturi ya kuongea. Hata kuna watu huwa wanakuja kwa mchungaji, anakuja akiwa na shida na anasema nilikuwa nataka kuona, lakini mkiketi chini hutaongea, ni yeye anaongea throughout. Na ukijaribu kuleta neno moja ili sasa umshauri, hata hutamaliza sentensi, anaongeza maneno mengine, anaendelea kuongea. Na alisema anataka kuona mchungaji. So inabidi ukae tu pale umtazame aongee mpaka atosheke. Lakini unaona ni kukosa hekima, kwa sababu ni mtu anasema alikuja kutafuta ushauri, lakini hata acha uongee. Ni yeye anakuja kuongea na amekuja kutafuta ushauri. Anasema Rebeka hakuwa mtu aina hiyo. Alinyamaza kutosha asikize maneno ya Elieza, kwa sababu hapo hivi Rebeka hakuwa anajua mambo ya Isaka. Ni Elieza ndiye alikuja kumfahamisha mambo ya Isaka, Yeye ndiye alikuwa anajua Isaka. Na nabii anasema alinyamaza kutosha mpaka ajue mambo ya Isaka kutosha. Anasema akaelezwa mambo hayo, na tunajua wakati alielezwa hayo mambo sana na Elieza, mambo ya Isaka mumewe ajaye, akawa na muungano wa ndani, mshikamano wa ndani, invisible union, na mtu ambaye hayuko pale kimwili, lakini ni kwa sababu neno limeletwa kwa usahihi sana mpaka likamuunganisha na Isaka, japo Isaka hakuwa pale. Na ujumbe unafanya hivyo siku ya leo. Yesu hayuko hapa na mwili, lakini tunaunganishwa na Yesu Kristo kupitia huu ujumbe ambao umefunuliwa. Anasema Elieza alipata tabia ile alikuwa anataka. Msichana ambaye angeketi pale asikize maneno ya Elieza bila kumkatisha hata kidogo. Na mwishowe akapata imani, akasema hata singetaka kukawia, ningetaka niambatane na huyu mtu. Anasema bi harusi atakuwa na tabia kama hiyo. Ni mtu ambaye ni mtu makini sana kwa kusikiza neno ambalo limefunuliwa. Si mtu ambaye anaonesha anajua yote. Wale watu ambao wana attitude kama hiyo ya kwamba anajua kila kitu, angalia vizuri, chunguza maisha yao, hawasaidiki. Mtu ambaye anasema anajua kila kitu, mkianza kuongea yeye ndio yuko mbele, hakuna siku anasaidika. Kwa sababu tabia ya biharusi haiko hivyo. Tabia ya biharusi ni ya kusikiza neno, kwa sababu ungetaka kujua zaidi ya Yesu, more about Jesus. Nadhani tunaona jambo hilo. Sasa tuangalie hapa. Mambo haya tumesoma katika kitabu cha Petro, nilikuambia jana, hayafanyiki katika mwili na sio katika roho ya binadamu. Haya ni nafsi. Nafsi ndio inaweza kugeuzwa iweze kuwa mlima pyramid. Nafsi ndio inageuzwa inakuwa mlima pyramid, kimo cha Yesu Kristo, kwa sababu nabii alisema ni hiyo iko na potentials, iko na uwezo kama wa Yesu Kristo. Na ukiangalia haya mambo ili ujue huwezi kuwa na jambo moja hapa bila kuzaliwa mara ya pili. Mambo haya yote ni supernatural, hakuna jambo la kikawaida hapa. Ingawa ndugu Branham anasema kuna watu ambao kawaida huwa wanaonekana wako na hizi sifa na si wa Kristo. Anasema Mungu hawezi kubali sifa hizo ambazo si yeye ameleta ndani ya mtu. Mtu kwa asili anaonekana ya kwamba ana baadhi ya haya mambo na si Mkristo. Anasema hiyo ni kuiga, ni kama tu kunguru akijifanya njiwa, haiwezekani. Angalia haya mambo katika sifa saba ambayo Petro anasema ni tabia ya uungu. Anasema divine nature. Anasema jambo la kwanza ni imani. Anasema jambo la kwanza ni imani. Huo ndio msingi, eh? Ni foundation. Na nabii anakuja baadaye anaanza kusema imani ni ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Anasema faith is a revelation. Na ili mtu aweze kuwa na imani hiyo, inamaanisha ni Roho Mtakatifu yuko ndani na yeye ndiye anafunua jambo hilo. Faith is a revelation. Na ufunuo unaletwa na Roho Mtakatifu. Nabii anasema katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema mfunuzi pekee wa siri ya Mungu, the only revealer of the divine revelation of Christ. Mfunuzi pekee wa siri ya Mungu ya kiungu ni Roho Mtakatifu. Anasema hivyo. Kwa hivyo huwezi kuwa na hiyo imani nje ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ni imani katika neno ambalo limefunuliwa. Angalia vile maandiko yanasema mahali pengine katika Wakorintho wa kwanza 12 ya kwamba hakuna mtu anaweza kusema Yesu ndiye Kristo isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Anasema mtu akisema Yesu ndiye Kristo isipokuwa kwa Roho Mtakatifu, anasema tu kwa sababu anajua imeandikwa, ama alisikia mchungaji akisema, ama mama yake akisema. Lakini ili aweze kusema jambo hilo kwa usahihi ni kwa sababu ana ule ufunuo yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Aweze kusema Yesu ndiyo Kristo ni kwa sababu Kristo amejifunua ndani yako, na hiyo ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni mfunuzi pekee wa siri ya Mungu. Sasa unaweza kuona imani huwezi kuwa nayo nje ya Roho Mtakatifu. Kutoka hapo anaongea juu ya virtue. Virtue ni nguvu kama ile ilikuwa inatoka ndani ya Yesu Kristo na kuponya watu. Sasa hiyo utakuwaje nayo? Tengeneza hiyo sasa kama mwanadamu. Virtue itoke ndani yako iweze kuponya watu. Watu walikuwa wanashika mavazi ya Yesu Kristo wanapona. Hata wakati Nabii William Branham alifikwa na ajali, Na akachukuliwa akapelekwa hospitali moja huko Texas. Wakati ameingia pale na watu wengine walikuwa wamelala kule kwenye vitanda vya hospitali, ile virtue bado ilikuwa inatiririka tu kama mto. Nakuta watu wengine katika vitanda inawaponya, yeye amevunjika vipande vipande, lakini virtue ingali ndani yake inaponya watu wengine, hata wanaachiliwa kutoka hospitali. Sasa hiyo utatengeneza namna gani? Kwa sababu watu wanasema utengeneze virtue ndipo Roho Mtakatifu aje ndani yako. Haiwezekani. Na hiyo ndio sababu Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Petro, siku ile utaokoka. Na saa hiyo amefanya miujiza na amefanya mambo mengi. Siku ile utaokolewa, uimarishe ndugu zako. Kwa sababu thibitisho la kuokolewa ni kuzaliwa mara ya pili. That is the confirmation that you are now saved. Unaona? Uimarishe ndugu zako. Siku hiyo ndio itakuwa na virtue ya kuimarisha ndugu zako. Kwa hivyo ilijulikana saa hiyo hana. Saa hiyo virtue ilikuwa tu potential, haikuwa imehuishwa. Ndio sababu nasema huwezi kuwa na virtues hizi nje ya kuzaliwa mara ya pili. Anasema hiyo nyingine ni maarifa, na maarifa ni kujua ni nini ndio neno na ni nini si neno. Inahitaji Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio sababu unaona inakuwa rahisi sana watu kuamini mafundisho ya uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Roho Mtakatifu akiwa ndani anakusaidia kupambanua huu ni uongo na huu ni ukweli. Knowledge ama maarifa hapa ni kubaini ni nini neno na ni nini sio neno. Hiyo ndio sababu unaona watu wamedanganywa sana na wanaamini mafundisho ya uongo katika ujumbe, na ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya watu awasaidie kuweza kupambanua kila kitu. Na kutoka hapo anaongea juu ya kiasi, na kiasi hapa inamaanisha self control, kuweza kudhibiti ulimi wako, kuweza kudhibiti mwili wako, kuweza kudhibiti maneno yako. Na pia anasema ukiwa na temperance ama ukiwa na hiki kiasi, huongei ovyo ovyo. Mtu anaweza kukuambia maneno kwa hasira, lakini wakati unamjibu, hujibu kwa hasira kwa sababu una udhibiti. Najua maandiko yanasema mtu ambaye hawezi kudhibiti hasira yake ni kama mji ambao hauna ukuta, ukuta umebomolewa. Na ukuta ukibomolewa, chochote kinaweza kuingia katika ule mji. Hasira ni mbaya sana. Na hiyo ndio sababu nabii anasema 60% ya magonjwa yote ambayo binadamu anagonjeka yanatokana na hasira. Mtu anafungia hasira kule ndani, anajaa chuki kwa sababu huyu ndugu aliniambia hili neno limenikera sana, sitaongea naye. Unaweka kule, inaanza kuleta disorder. Hasira ukiweka kule ndani itakuletea maradhi, itakuletea pressure, utakuwa na ulcer, inaenda hivyo mpaka inakuwa na kansa, kwa sababu sio kitu cha Mungu. Najua vile Mungu aliumba mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu aweze kuwa mkamilifu, lakini kwa sababu ya kuanguka sasa dhambi ikaanza kutawala. Ni kama binadamu hakuumbwa kunena uongo. Na hiyo ndio sababu mtu kama ameshikwa, kwa mfano vile nabii anasema mahali kama Marekani ama nchi zingine za magharibi, na wewe ni mshukiwa, unapelekwa pale kufanyiwa investigation, wanaleta ile lie detector, ni kifaa kiwekwe pale, alafu unaanza kuongea. Sasa unajua, kwa sababu binadamu alitengenezwa awe ananena ukweli, ukianza kunena uongo, hiki kifaa kinaanza kuonesha ya kwamba system yako haiendi kama kawaida, ya kwamba kama hiki kifaa kinatakiwa kwenda in a certain way, sasa unaona kinakuwa interrupted kwa sababu ni uongo unanena. Wakati unanena uongo, una strain mpaka system yako, kwa sababu hukuumbwa kunena uongo, uliumbwa kusema ukweli. Nadhani tunaona mambo hayo. Ndio sababu walikuwa wanaweka lie detector. Ingawa lie detector kile kifaa hakitasema unadanganya hivi na hivi, lakini reaction ambayo itaonekana ndani ya mwili itaonyesha kile unafanya is not normal for the body. Unafanya kitu ambacho sio kawaida ya mwili. Sasa watajua unadanganya. Naona? Na statement yako watajua ni statement ya uongo. Nafikiri tunaona mambo hayo. So hapa kuwa na kiasi ni kuweza kujidhibiti tamaa za mwili, namna yako ya kuongea, mambo hayo yote unaweza kuyaweka chini ya mamlaka. Hauwezi kufanya hivyo kwa nguvu za mwanadamu, inachukua Roho Mtakatifu. Hauwezi.
Na kutoka hapo anasema kile kinafuata pale ni kuwa na subira. Na akiongea juu ya subira akasema ya kwamba subira hiyo kwanza unakuwa na subira na Mungu na kisha subira na mwanadamu mwenzako. Na subira na Mungu ni wakati Mungu ameahidi jambo, unajua kwa sababu uko na maarifa pale chini na uko na imani, unajua Mungu ni mwaminifu kutimiza kila ahadi. Anasema Nuhu kwa mfano alingoja miaka 120 mpaka mvua ikanyesha. Na si kwamba wale watu walikuwa wamezaliwa mara ya pili, lakini walikuwa na fragments, vipande vya siri ya Mungu. So Mungu anamweka Nuhu pale akiwa ni mfano wa subira. Anamweka Ibrahimu pale akiwa ni mfano wa imani. Unaona? Anaweka mwingine pale akiwa ni mfano wa kitu kingine. Na kisha haya mambo yote yanajumlishwa ndani yetu wakati huu wa mwisho. Anasema ni kuwa na subira na Mungu kwanza, ya kwamba akiahidi jambo atatimiza. Na tena kuwa na subira na ndugu yako na dada yako. Unakuwa na subira na ndugu yako na dada yako. Naona kuna watu ambao hawana subira na wengine, na ni lazima uwe na subira, patience, na ndugu yako na dada yako. Anaweza kuwa labda si mtu ambaye amezama katika neno kama wewe, lakini lazima uwe na subira naye, kwa sababu kuna kazi Mungu anafanya katika maisha yake. Na usiseme ya kwamba huyu ndugu alikuwa ametenda hii hatia wakati uliopita, sasa tena amerudia. Usiseme hivyo. Kuna kazi inafanywa na ni lazima wewe ambao umeendelea kiroho uweze kuwa na subira na ndugu yako, ukijua ya kwamba atafika mahali pale. Kama vile nabii anasema juu ya wale watu ambao walikuwa wamepanda mlima mahali na wakaanza akaanza kuona jua ama jambo kama hilo, wengine hawako wamefika pale, akaanza kuambia we are free, we are free, kwa sababu ni yeye alitangulia kufika pale. Hivyo ndivyo ilivyo, na vile ambavyo unasema wewe ni wa kiroho zaidi, ndivyo unakuwa na haya mambo zaidi, kwa sababu mahali tulisoma mstari wa 8 ilisema tuweze kuwa na mambo haya na yawe tele. Biblia inasema these things should abound. Abound ni kuwa kwa wingi sana. Yaani kama una subira inakuwa ni subira nyingi sana. Kama ni kiasi unakuwa na hilo jambo kwa wingi sana. Anasema hivyo. Sasa ukidai ya kwamba wewe ni mtu wa kiroho, unatakiwa kuwa na haya mambo zaidi. Kama ni ndugu yako unaweza kumvumilia zaidi. Alafu anasema kuna kuwa kama Mungu. Kuwa kama Mungu, godliness. Unaona? Na hiyo godliness inamaanisha ya kwamba nabii akielezea unaweza kufanyiwa kitu na watu na huna kinyongo, kama vile Yesu Kristo alikuwa anangolewa ndevu na mambo kama yale na hana kinyongo. Ni utauwa ukionekana, ni uungu unaonekana jambo hilo. Unaweza kustahimili haya mambo wewe mwenyewe kwa sababu una utauwa ndani yako. Haijalishi unafanyiwa nini na watu. Najua watu wengi, ukisikia mtu aliongea maneno yako unaona I should hit back. Na si tuko na hayo mambo hata kanisani, hata hapa kanisani. Hata kanisa kama hili watu wako na mambo kama hayo. Mtu anaenda kwa Facebook ama anaenda WhatsApp, anaweka maneno pale, unaona ana vita na wale waaminio wengine. Lakini vita it is kind of cloaked, imefichwa kwa maneno mengine, lakini unaona ya kwamba ni kuchoma, anachoma mioyo ya watu. What is that? Ni kwa sababu ana shida kidogo na huyu, ana shida kidogo na huyu. Ama nikauliza yule dada, nikaleta proposal ya ndoa na akanikataa, so ninaweza kuanza kuchoma watu kwa maneno. What is that? Inaonesha watu wengi sana ni mwili unaongoza. Watu wanaongozwa na mwili. Wakati mtu anaenda pale kwenye mtandao, unaenda kuweka vita pale na ndugu yako, dada yako kwenye mtandao. Na ule mtandao unajua mpaka watu ambao si waaminiwa wanasoma. What is that, my brother? It is carnality of the highest order. Ni kuongozwa na mwili kwa njia ya juu sana. Tunafaa kuwa na utauwa. Haijalishi watu watasema nini, ukiwa na utauwa mambo hayo unaachilia yaende zake. Unajua kile watu wanasema juu yako hakiwezi kubadilisha wewe ni nani. You remain the same person. Hakiwezi kubadilisha wewe ni nani. Na kutoka hapo wanasema unakuwa na brotherly kindness, yaani upendano wa ndugu. Hapo ndipo Yesu alisema ya kwamba ndugu yako akikukosea mara 7 kwa siku moja na kila wakati anakuja na kurekebisha, lazima umsamehe. Wakati mwingine ndugu anaweza kukukosea, lakini sio kwamba alikuwa amekusudia, ni hali imempata akakukosea. Na ni lazima umsamehe kila wakati.
Na usijali ya kwamba hutajaribiwa kupitia wale waaminio wengine. Mungu atafanya ndugu akukosee, atafanya dada akukosee, na si uanze kusema hata nilikuwa ninashuku huyu mtu ni uzao wa nyoka. Huo ni uongo. Mungu hajakwambia hivyo. Mungu atafanya mwaminio akuudhi, na yule mwaminio si uzao wa nyoka. Na wakati Mungu anaachilia mambo hayo, ujue hata wewe unanyoshwa tabia. Kwa sababu haya majaribu yanapokuja kwa mwaminio ni kunyosha, yananyosha tabia ya mwaminio. Sasa wewe unaona ni kama yule tu ndiye ana changamoto, lakini pia wewe uko katika changamoto. Kwa sababu ni wewe unatakiwa kufanya mazoezi ili ile sifa ionekane vizuri wakati ndugu amekukosea. Na nilikuambia wiki jana, sifa hiyo haiwezi kuonekana mpaka ndugu ahitaji, akuhitaji ama ahitaji msaada wako, ama amekuudhi mahali ambapo utahitaji kuonesha jambo hili. Ili sasa uweze kuonesha una jambo hili, ni mtihani utaletwa. Si kwamba utaletewa kwa sahani ya kwamba sasa pokea upenano wa ndugu. Utaletewa mtihani kuonesha hili jambo liko nani. Hapo ndipo sasa mtu anatakiwa kuwa mnyofu wa moyo, na usianze kuonesha kidole kwa mwingine useme shida ni yule, uanze kusema ni mimi. Kwa nini sikuweza kusamehe ndugu yangu hapa? Kama mimi niko sahihi, mbona nikashindwa kusamehe ndugu yangu hapa? Unaanza kujiangalia kule ndani. Kwa sababu shida nyingi ya watu katika huu ujumbe wanaona kosa na shida iko na yule ndugu, na ndio sababu mimi sifanikiwi, kwa sababu huyu ni mtu yuko na stress, yuko na shida nyingi, kila wakati mkikutana na kuletea shida nyingi, unaona shida ni yule, lakini wewe huoni kwa ndani yako kuna shida. Kuna wengine ambao hawana subira na wengine. Sasa lazima kuwe na hii brotherly kindness, na hayo si mambo unaweza kuiga na kubuni. Na Mungu atafanya ndugu ama dada akuudhi, na ni mtoto wa Mungu na ni mteule na si uzao wa nyoka. Ama hamjui haya mambo yanaweza kufanyika miongoni mwa waaminio? Ya kwamba siku moja Paulo na Barnaba walitengana baada ya kuwa na ubishi, na walikuwa na Roho Mtakatifu na wakatengana, kila mtu akaenda zake. Paulo akachukua Silas akaenda naye kuhubiri, na naye Barnabas akachukua John Mark. Unaona? Na hata hivyo walikuwa ni wandugu, wanachukuana kama wandugu, na usiseme mtu ni uzao wa nyoka ati kwa sababu mko na tofauti kidogo naye. Brotherly kindness. Mambo hayo huwezi kuwa nayo bila kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kama unasema uko nayo bila kuzaliwa mara ya pili, ni kuiga unaiga. Hakuna kitu unacho. Na anasema kutoka hapo tena uongeze upendo, the love of God. Na hiyo ambayo inaitwa upendo pale, hiyo sio kuzaliwa mara ya pili. Na hiyo sio kujazwa na Roho Mtakatifu mara ya kwanza. Mara ya kwanza unajazwa na Roho Mtakatifu, na huyo ndiye atakusaidia uweze kuwa na kila kimo. Lakini huu upendo wa Mungu pale juu katika ile pyramid ni kuadhimishwa kwa wana. Na hiyo ndiyo confirmation ama thibitisho ya haya mambo mengine. Hiyo ndiyo confirmation ya yale mengine. Na hiyo ni confirmation ya kwamba una imani, una nguvu, una haya mambo yote, ni confirmation ya kwamba uko na haya mambo. Na hapo ndipo Mungu anaweza kukutumainia kufanya kazi yake kwa njia timilifu. Sasa hivi Mungu amekupatia majukumu, lakini anaweka limit. Anaweka limit. Kuna mambo Mungu hawezi kuachilia wakati mmoja. Lakini Mungu anakupatia majukumu hata ukizaliwa mara ya pili, lakini Mungu anaweka limit. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kufika mahali Mungu haweki limit, haweki kipimo kwa yale hayo huyu mtu anaweza kufanya, kwa sababu huyu mtu amekomaa. Kwa sababu unajua watu wako na changamoto. Angalia mtu kama Yohana na ndugu yake Yakobo, wanakuja kumwambia Yesu, sasa vile watu wamekataa ujumbe, si tulete moto kutoka mbinguni kama Elia tuangamize. Sasa angalia watu kama hao, kama Mungu angeachilia upako mkuu sana juu yao saa hiyo, wakiwa na hali kama hiyo ya moyo, attitude, upako mkuu sana uweze kuja juu yao, lakini wangetaka waangamize watu kwa sababu watu wanakataa ujumbe wa Yesu. Yesu akawaambia, hamjui roho yenu. Mwana wa Adamu hajaja kuangamiza watu, amekuja kuokoa, lakini hawa wanataka kuangamiza kwa sababu bado ile tabia ya kiungu haiko ndani yao. Kwa hivyo kila mmoja lazima awe anaangalia maisha yake. Lazima kila mmoja awe anaangalia maisha yake. Si kusema yule ndugu ni ana shida ama yule dada. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Wakati ninasema ni yule ndugu ana shida ama ninakosa kuimarika kwa sababu ya yule ndugu, huo ni unafiki ninadhihirisha.
Lazima kila mmoja aweze kuwa mwaminifu na aweze kuangalia ndani, na ukiona mahali kuna dosari unajitoa kwa Mungu. Baba nisaidie, niondolee hili jambo, nimeona sina subira ya kutosha, nimeona singemjibu ndugu yangu namna hiyo, sasa nisaidie. Lazima kila mmoja aweze kuwa mnyofu. Na unajua wakati unajiona wewe ni bora kuliko mwingine, unaona, wakati unajiona wewe ni bora kuliko ndugu mwingine, ni kumaanisha kwamba una shida ya kiroho, kwa sababu hata maandiko hayajasema hivyo. Hata maandiko yanasema umhesabu ndugu yako ni bora kuliko nafsi yako. Sasa wakati wewe kazi yako ni kukosoa ndugu na dada kila wakati, ni kwa sababu sasa wewe unaona ni bora kuliko yule mwingine. Na huyo si mtu wa kiroho, huyo ni mtu wa kimwili. Mtu wa kiroho anahesabu ya kwamba mwenziwe ni bora kuliko nafsi yake. Hebu tusome hapa kwa sababu wakati unaenda haraka. Mwanzo 37, Mwanzo 37. Sijui kama tutaweza kusema mengi hapa kwa sababu ninaona wakati unaenda haraka. Mstari wa kwanza, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaan. Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Ningetaka niongee tu kwa ufupi, nitakuja kuendelea wiki ijayo kwa sababu wakati umeisha. Niseme hivi, tunaona Joseph alitengenezewa koti na baba yake, na koti lile ambalo alitengenezewa lilikuwa ni la rangi saba, ni upinde, kuonesha kwamba ni mtoto wa agano. Yaani inamaanisha hivi, ni yule ambaye aliahidiwa, ni kivuli cha Yesu Kristo na biharusi, the promised one, yule ambaye aliahidiwa, yule ambaye ni wa agano, na ni Mungu alimtengenezea koti hilo, vile ambavyo Mungu ndiye anakupatia seven virtues. Alitengenezewa na baba yake, baba yake pale akiwa ni mfano wa Mungu Baba. Vile ambavyo Mungu ndiye anakupatia sifa hizi uweze kuonesha Renewable Covenant, kwa sababu sifa hizi wakati zinaonekana ndani yako ni ule upinde unaonekana, na ule upinde ukionekana, kwa sababu unajua upinde unasimamia agano, ni kumaanisha huyu ndiye biharusi aliyeahidiwa katika majira haya, na ndio sababu anaonesha ule upinde, yani yale maisha katika maisha yake, ule uzima katika maisha yake ya kila siku, anadhihirisha yale maisha, anadhihirisha ule upinde kuonesha ni biharusi wa agano. This is the covenant bride. Na tunajua Joseph, nitakuja niendelee wiki ijayo, naona wakati umeisha. Joseph wakati alivalishwa koti, hapo ndipo alianza kupata ndoto. Alianza kupata ndoto pale alipo tengenezewa koti lile na baba yake. Kaanza kupata ndoto, na zile ndoto alikuwa anapata ni ndoto za adoption. Adoption ni mwana aliyedhihirishwa. Kwa hivyo amepatiwa koti hili, na hapo ameanza kupata ndoto za akiwa katika nafasi ya mamlaka. Na ile siku Joseph aliingia katika yale mamlaka kule Misri, ilikuwa ni confirmation, ni kuthibitisha kwamba kile ambacho aliona akiwa kijana mdogo alipopatiwa lile vazi na baba yake ilikuwa ni sahihi. Adoption ya mwaminio, kufanywa mwana mwenye mamlaka, ni thibitisho ya kwamba kile ambacho ulianza nacho ni sahihi, kwa sababu Mungu hawezi kufanya confirmation kitu ambacho ni dosari. Adoption ni nini? Ni confirmation. Vile nikuambia wiki jana, Sister Branham, ile shida ambayo alikuwa nayo, Ambao ulileta uvimbe baadaye ilionekana wakati wa mvuto wa kwanza kama mwaka wa 1950 hapo hivi, lakini ilikuja kuondolewa wakati wa mvuto wa tatu mwaka 63, wakati nabii alinena neno akasema, the third pull confirmed the first. Mvuto wa tatu ukathibitisha ule wa kwanza. Na wakati unafanyiwa adoption kama mwana wa Mungu na binti wa Mungu, ni kumaanisha ya kwamba kuzaliwa kwako na zile virtues ni sahihi na Mungu amefanya confirmation. Hiyo ndiyo maana ya wana wa Mungu waliodhihirishwa. Na Joseph hapa ni kivuli kizuri sana cha mambo haya. Na haya mambo Biblia inasema yameandikwa yaweze kuwa ni mfano kwetu. They were written for our examples. Sitaki kupita pale, ningetaka tufike pale, na wiki ijayo ikiwa ni mapenzi ya Mungu tutakuja kuendelea na hilo jambo. Tutaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunarejesha sifa na utukufu na shukrani kwako kwa sababu ya neema ambayo Bwana umemimina juu ya maisha yetu. Basi ninaomba utusaidie yule mtu wa ndani, nafsi zetu Bwana, kwa sababu ndizo mbegu ya Mungu iliyo na uwezo wa kuwa kama Yesu. Kila mmoja aweze kufanya kazi katika nafsi yake, katika maisha yake Bwana, aweze kutokea katika sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua upungufu wetu kila mmoja wetu, na unajua udhaifu, lakini wewe ni mwaminifu na wewe ni mchungaji yule mkuu, na hivi sasa uko kazini ukimkamilisha bi harusi aweze kufanana nawe, kwa sababu umeazimia Bwana kuwa na kanisa ambalo lina sura kama yako na ambalo halina dosari na halina mawaa. Basi tusaidie Bwana kujitoa na kujilaza mbele zako, ndio makusudi uweze kufanya kazi hiyo. Tunahimidi jina lako Baba, twasema unastahili. Wale wagonjwa ninaomba ya kwamba uweze kugusa miili yao na uweze kuondoa maradhi katika miili yao. Mahitaji mengine yote ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uweze Bwana kuyashughulikia. Tunasifu jina lako na kusema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.